Mbali na shule, na mimi nitahakikisha ya kwamba as many children as possible have access to education in Nairobi County. Mimi nitashirikiana na hao wabunge, tutafanya kazi pamoja, na nawashukuru kwa sababu ile pesa tumewapatia wajenge madarasa, kama huyu KJ wenu tayari amejenga mashule sita mpya hapa katika Dagoretti South. Mpigeni makofi huyu KJ jameni. Huyu KJ anatosha ama hatoshi? Si huyu mtu wa kazi? Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, tuko na mambo mengine matatu ya muhimu in this city of Nairobi. Mbali na masomo ya hawa watoto ambao wengi hawana nafasi ya kusoma mahali pazuri, and we are going to sort out matters of education in Nairobi County. Pia tuko na mambo mengine matatu ya muhimu. Ya kwanza ni kusort out maneno ya maji. Mumesikia, mumesema kuna borehole na kuna nini tank ya maji hapa. Mimi in the next few weeks naenda pale kuanzisha maji ambayo inatoka Northern Collector Tunnel. Tumekamilisha hiyo mradi na sasa maji itafika hapa, na nimesema hiyo maji itoke hapa Dagoretti, ingie Kibra, ingie Karen, iende mpaka Ole Sereni, na tumeweka tank hiyo sehemu yote, ndio wale ambao wamebaki nyuma miaka nyingi hawana maji pia wapate maji hapa Nairobi County. Hiyo ni jambo la kwanza, and I am making a commitment to the people of Nairobi that we must have water. Pengine haitatosha kila mtu, lakini tutapiga hatua ya kuhakikisha kwamba tunapunguza mambo ya ukosefu wa maji Nairobi County. Jambo la pili hapa Nairobi vile vile ni mambo ya Nairobi River Commission. Tumesema hii Nairobi River itawacha kuwa mahali ya maafa na mahali chafu na mahali ya sewage na mahali ya sludge. Tutabadilisha hiyo Nairobi River iwe ni mahali ambapo vijana wanaweza kupata ajira, watu wanaishi vizuri. Na nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 20,000 tayari tumewaajiri katika hiyo mpango ya Climate Works ama kazi mtaani. Na mimi nataka niwaambie mwaka huu tutaongeza vijana wengine 20,000 waendelee na hiyo kazi, ndio tuhakikisha kwamba tunasafisha Nairobi. Na nimemwambia governor wenu, si namna hiyo, huyu Arthur Sakaja, mtu ya Mbwekze, tumekubaliana na yeye ya kwamba tutasafisha takataka Nairobi hii. Hii Nairobi cannot be a city where we have garbage everywhere. And we have agreed with the governor ya kwamba we are going to have a program. I am happy with the progress that has been made. And you, governor, you have the support of the national government as you clean the city of Nairobi. Tutatembea na wewe mpaka hii city iwe ni city safi. Vile vile nimewaambia ya kwamba tutajenga masoko hii Nairobi County. Hiyo program inasonga mbele. Ya Riruta hapa tumekuja kuianzisha. Tutahakikisha kwamba hii Nairobi tunajenga soko mpya 18 ndio watu waweze, wafanye biashara, kina mama mboga na wale wengine wafanye mambo yao katika mahali kuna usafi, maji na mambo mengine mazuri. Vile vile maneno ya matibabu, si ndio? Nimesikia wamama wanasema Linda Mama, si ndio? Maneno ya Linda Mama ndio tumeweka mstari ya mbele zaidi. Tumesema hivi na nataka mnisikize vizuri. Kila mmoja wenu pale nyuma ilikuwa inalinda mama peke yake. Sasa tumesema italinda mama, italinda mtoto, italinda mama, na sio kwa miezi michache, italinda kwa siku zote. Katika program ya Universal Health Coverage, program ile ya SHA, pale nyuma mambo ya afya ilikuwa ni ya watu wale wako walikuwa na NHIF peke yao. Wale watu wa NHIF ilikuwa ni either uwe na kazi ama uwe na uwezo ya kulipa. Mimi najiuliza watu wa hapa Ngando, ni mtu wako na kazi na mtu anaweza kulipa peke yake ndio wanaweza kuwa wagonjwa? Si kila mwananchi anaweza kuwa mgonjwa, hata yule hana kazi.
Hata yule hana uwezo. Ndio tumesema safari hii mpango ya social health ni ya kila Mkenya. Wewe kazi yako ni kujisajili. Mtajisajili ama nyinyi bado mnangojea? Mumeshajisajili? Kuna watu tayari wamejisajili kwa hii mkutano? Hebu nione watu wamejisajili kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa kila mmoja wetu, mimi nawauliza every Kenyan, kwa sababu hatutaki tena tufanye harambee ya mambo ya matibabu. Hatutaki mtu auze mali yake ama auze shamba yake ati anaenda kulipa matibabu hospitalini. Tutakuwa na bima ya afya ya Wakenya wote bila ya kujali uko na kazi ama huna na kazi, bila ya kujali uko na uwezo ama huna uwezo. Na wewe ambaye huna uwezo, sikiza vizuri, serikali ya Kenya itakulipia hiyo bima so that every Kenyan anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Tunaelewana jameni? Kanairo, tunaelewana? Si hiyo ndio kazi mlinipatia? Mliniambia ninyoroshe maneno ya elimu. Elimu nimeajiri walimu 76,000. Madarasa ndio haya tumejenga 14,000. Ile mambo ya funding ya university nimenyorosha. Mliniambia niangalie mambo ya kilimo. Kilimo na sukuma kusukuma ili tuweze kupunguza gharama ya maisha. Pale mliniambia maneno ya matibabu. Maneno ya matibabu ndio hii SHA mnaendelea kuzisajili, si ndio? Ama mliambia nifanye kazi gani? Si mliambia nifanye hiyo kazi na nipange ajira ya hawa vijana ama namna gani? Hapa nikiongea na nyinyi, hii stadium najenga hapa, kuna vijana pale 4,000 wanafanya kazi. Hapa mi najenga manyumba Nairobi hii, manyumba ambayo tunajenga Nairobi ni manyumba 30,000 kufikia saizi. Kwa hizo manyumba tuko na vijana 15,000 wanafanya kazi. Pale kwa Climate Works tuko na vijana 20,000 wanafanya kazi. Nitaongeza wengine 20,000 mwaka huu, na nitapanga hiyo maneno mpaka hawa vijana tuwapange vizuri na ajira. Nyinyi vijana mko tayari? Nimemwambia KJ hapa pia tupange maneno ya ICT hub kila ward. Nataka kujua ward ya Ngando kutakuwa na ICT hub wapi? Hawa vijana tuwafundishe mambo ya kompyuta, wafanye digital jobs, Kenya isonge mbele. Hiyo ndio kazi ya transformation ya Kenya ambayo nyinyi mlinipatia, na hiyo kazi nitafanya na bidii sana. Kuna watu wananipimia pimia hewa hapo. Hata wajipange vizuri ama namna gani? Tuko pamoja? Kanairo, tunaelewana? Mnataka tufanye kazi ama mnataka tufanye fitina? Si tufanye kazi? Na nimesema hivi, mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Mimi sio rais wa pande hii ama pande ile. Mimi ni rais ya Kenya mzima. Na ndio nimesema tutaunganisha hawa Wakenya. Hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya ukabila. Kwanza nyinyi watu wa Nairobi ni ndugu moja, mnaishi kwa pamoja. Mimi nataka niwasihi tushirikiane. Ya muhimu sio kabila ya mtu, sio dini ya mtu. Ya muhimu ni vile tunaweza kupiga hatua kwa pamoja, watoto wetu wapate ajira, tupate chakula ya kutosha, watoto wetu wasome, tuwe na matibabu, Kenya isonge mbele. Nairobi tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuko pamoja? Kwa hivyo mwisho kabisa,